Karibu baba.
Asanteni, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kaifa?
Alhamdulillah, karibu sana.
Asante, asante, asante. Naona wenyewe mmetulia hapa. Haya, mimi nilikuwa nimemfuata rafiki yangu hapa tuende kwenye jambo letu lile. Nadhani umejiandaa bwana Kengo.
Ya. Mimi kwanza hebu naomba niacheni. Niacheni, siwezi kabisa.
Samahani, kwani vipi? Au saumu ndio imekukaba sana jamani?
Yaani wewe acha tu.
Haina shida, ninafikiri ni jambo la heri kama ikiwezekana tukienda kule ukijichanganya changanya, nadhani hata saumu haitakukamata. Ukikaa kama hivyo ndo saumu inakulemaza rafiki yangu. Au mnasemaje?
Kwanza ni jambo zuri, ataenda kule atajifunza masomo kama wengine wanavyojifunza kule. Sasa unasemaje shehe? Umeelewa? Ili hata mwisho wa siku hata mambo ya somo haya yanakuwa yapo kama hivi. Angalia alivyotepeta. Yaani ametepeta sijui kama nini.
Yeah.
Na alafu mambo haya ya dini inatakiwa yakimbilie kingali bado uko mdogo hivi. Ndio inavyopendeza, inatakiwa ushike dini kingali bado umri unaruhusu. Usitarajie kufikia miaka 50, miaka 30 huna uwezo wa kuinuka chini ndio kaanza kuifuatilia dini.
Sasa mbona? Lakini kwa hali hii mimi nitaweza kweli? Mbona hii Ramadhani hii mbona imenipangia hivi?
Hamna, pale tunafanya tu kisomo na tukimaliza pale nadhani atakuwa muda wa kufuturu umewadia. Kwa hiyo pale kutakuwa na vitu vitamu vitamu kama tende, maji, juisi, wale sijui watapika pilau, sijui biriani ile itakuwa hivyo pale. Kwa hiyo itakuwa ni jambo tu la heri. We ni bora tungeenda. Ni muda tu wa kusoma kisomo, na naona muda wenyewe so sio muda sana tutafungua. Kwa hiyo ni bora.
Umesema pilau ipo?
Pilau zinakuwepo. Pale unakula chochote unachokitaka. Muda wa kufungua ule kufuturu, basi unajiachia tu.
Basi mimi nadhani hilo ni jambo la heri, kama ananilii wanafuturisha twende tukafanye tu hiyo dua.
Tuondoke, haina shida.
Sawa, lakini asile kabla ya muda wa kufuturu, mjue mnasubiria muda wa kufuturu ndo mfuturu, sio sasa hivi. Sasa hivi muende kwenye kisomo, lakini asubirie muda wa kufanyaje?
Ya kufuturu.
Wa kufuturu. Ukae naye karibu huyu mjanja mjanja huyu.
Haina shida shehe, wala hata usijali kwa sababu pale kuna usimamizi, kuna mashehe wakubwa na jambo limetulia. Kwa hiyo anavumilia, ataweza. Maanake pale akijichanganya changanya na watu, mashallah. Tasubiri ataweza. Kwa hiyo
Ni sawa, mimi nadhani muda unaenda. Tungeongozana.
Sawa.
Mshinde salama kina kaka.
Haya.
Aya shehe, mbaki salama.
Haya.
Aya.
Haya, inshallah, karibu tena.
Sawa.